Tarehe 29 Oktoba naona watu wanapanga maandamano kwenye mitandao. Mitandao mingi sana, maandamano, maandamano, maandamano. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba haya maandamano hayapangwi na viongozi wa kisiasa, yanapangwa na wananchi mbalimbali, sio wananchi wote, baadhi ya wananchi. Sasa mimi ushauri wangu kwa mamlaka ama serikali, hakuna haja ya kusema kwamba tutawazuia, tutawapiga, tutawakamata nyinyi ambao mtaandamana. Sababu lengo la serikali ni kuongoza watu. Kuongoza watu. Na hasa hizi nchi ambazo tunasema kwamba ni za kidemokrasia, maana uongozi watu kwa force, unaongoza watu kwa kunegotiate. Kwa hiyo kabla hatujaanza kukamatana, kuzuiana, kwa nini watu wasikae pamoja na kudiscuss kwamba okay, nyinyi mnataka kuandamana, ni wananchi, mko kwenye nchi yenu, ni haki yenu. Kwa nini watu wa viongozi wa serikali wasikae pamoja na hao ambao wanadai maandamano kabla hayo maandamano hayajatokea? Kwa sababu maandamano yakitokea huwezi jua nini kitatokea. Watu wanaweza kufa, inaweza kutokea mambo mabaya. Sasa kwa nini itokee huko wakati ni issue ambayo sio ya urgent, kwamba ni mafuriko, kwamba ni natural catastrophe, mafuriko au upepo mkubwa au mvua kubwa au tsunami? Hapana, sio accident. Ni kitu ambacho mamlaka inatakiwa kukaa na kuaddress haya mambo mapema sana ili kuepusha kupoteza maisha ya watu, kwa sababu maandamano huwezi jua nini kitatokea. Ni mambo ambayo hakuna haja ya kutumia nguvu. Hakuna haja ya kutumia nguvu, kwa sababu imagine hao watu ambao wanahamasisha haya mambo sio viongozi wa kisiasa, ni watu tu, vijana tu kwenye mitandao. Mitandao imechafuka, kama TikTok imechafuka. Kulikuwa kuna haja ya kuaddress hizo issues ambazo unaona watu kama vile wanazidai. Ni mambo ya kuzingatia sana hayo. Kama tunaongoza watu. Kama tunaongoza watu. Kwa sababu unaongoza watu ili uende wapi? Watu wenyewe ndio hao ambao wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Kulikuwa kuna haja ya kuresolve haya mambo ili kupunguza tension na pressure. Tension and pressure. Huo ndio ushauri wangu mimi. Kipara, Mr. Kipara, Professor Kipara.